Mambo vipi? Ni siku ya Jumatano tarehe 11 mwezi Oktoba mwaka 2023. Kiungo wa Ubelgiji Eden Hazard ameamua kustaafu soka akiwa na umri wa miaka 32. Ni taarifa ambayo iliwashangaza wengi. Aliweka ujumbe hiyo jana kwenye mtandao wake wa Instagram akisema kwamba mwili wake anaona umekataa, hautamruhusu kuendelea tena kucheza soka katika viwango vinavyohitajika. Ni mchezaji ambaye alikuwa moto wa kuotea mbali miaka ya nyuma, ndiposa akasajiliwa na Los Blancos mwaka 2019 kwa takriban pauni milioni 88.5, hela ambazo zilikuwa na uwezo wa kuongezeka hadi euro milioni 150, lakini ametatizwa na majeraha. Amecheza takriban mechi 72 pekee akicheka na wavu mara saba na kutoa assist 11 kuiwakilisha Los Blancos, yani klabu ya Real Madrid, vigogo wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania, ingawa ameshinda mataji kadhaa ikiwemo ligi klabu bingwa barani Ulaya mwaka 2022, ameshinda FIFA Club World Cup na Real Madrid, ameshinda La Liga, yani kombe la ligi kuu ya soka nchini Uhispania kuiwakilisha timu hiyo. Ni uamuzi ambao umewashangaza wengi katika ulimwengu wa soka, hasa ikizingatiwa kwamba mchezaji aliye na umri wa miaka 32 wakati mwingine ndio mwanzo tu fomu yake inaanza kukolea ama kushika kasi, lakini tumeshuhudia wachezaji tofauti ambao wanacheza hadi umri wa miaka 41. Tumzungumzie mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uswedi Zlatan Ibrahimovic. Aliweka rekodi tarehe 18 mwezi Machi kabla ya kuamua kustaafu, alifunga bao na hivi sasa yeye ndiye mchezaji aliye na umri mkubwa zaidi kuwahi kufunga bao katika ligi kuu ya soka nchini Italia na akiwa na umri wa miaka 41 na siku 166. Baada ya hapo alistaafu akiwa na umri wa miaka 41, hivi sasa amegonga umri wa miaka 42. Cristiano Ronaldo ana umri wa miaka 38 hivi sasa, lakini ana shamiri akiwa anawakilisha klabu ya Al Nassr katika ligi kuu ya soka nchini Saudia. Na hivi majuzi kulikuwa na taarifa kwamba alikuwa ana nia ya kuongeza mkataba kusalia na klabu hiyo hadi mwaka 2027. Hii inamaanisha kwamba wakati wa kombe la dunia mwaka 2026 kuna uwezekano huenda Ronaldo akaiwakilisha tena timu ya taifa ya Ureno. Wakati huo atakuwa na umri wa miaka 41. Lionel Messi pia anaendelea kutia fora hivi sasa akiwa anawakilisha klabu ya Inter Miami katika ligi kuu ya soka nchini Marekani akiwa na umri wa miaka 36. Kiungo wa Croatia, mshindi wa Ballon d'Or miaka ya nyuma Luka Modric ana umri wa miaka 38 vile vile, lakini anatia fora katika safu ya kati timu ya taifa ya Croatia na vile vile klabu ya Real Madrid, bila kumsahau mshambuliaji matata wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya AC Milan Olivier Giroud. Juzi alipata majukumu mapya kuwakilisha timu yake ya AC Milan katika ulinda lango na alipangua mipira kadhaa akiwa na umri wa miaka 37. Bado anaonyesha kwamba ana uwezo wa kucheza soka akiwa na umri huo katika viwango vya juu zaidi. Tukirejea kwa Cristiano Ronaldo, ingawa ana umri wa miaka 38, yeye hivi sasa ndo anashikilia rekodi ya mchezaji ambaye amefunga mabao mengi zaidi katika historia ya michuano ya kimataifa, yani kuwakilisha timu ya taifa akiwa amefunga mabao 123. Rekodi alivunja mnamo mwezi Septemba mwaka 2021, ilikuwa inashikiliwa na mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Iran alifahamika kama Ali Daei. Lionel Messi anashikilia nafasi ya tatu akiwa amefunga mabao 104. Ali Daei amefunga mabao 108. Hazard amecheza soka kwa takriban miaka 16, zaidi ya mechi 700 akiwakilisha vilabu tofauti katika mataifa tofauti barani Ulaya na vilevile timu ya taifa ya Ubelgiji, wakati mmoja akiwa nahodha wa timu ya taifa. Hebu sasa tutupie jicho maisha yake na pia uchezaji wake soka na historia yake. Eden Michael Walter Hazard alizaliwa mnamo tarehe 7 mwezi Januari mwaka 1991 katika jiji la Louviers, taifa la Ubelgiji, na alianza kucheza soka akiwa na umri mdogo, umri wa miaka 4. Ni kutokana na familia yake. Mamake anayefahamika kama Karin alikuwa mchezaji soka na alicheza hadi ngazi ya juu kucheza katika ligi kuu ya soka ya wanawake nchini Ubelgiji. Aliacha kucheza soka akiwa na ujauzito, wakati huo amembeba tumboni Eden Hazard miezi 3, ndo aliamua kwamba hatacheza tena soka. Babake pia anayejulikana kama Thierry Hazard alikuwa kiungo mkabaji akicheza soka, ingawa yeye hakupata nafasi ya kucheza soka katika viwango vya juu zaidi. Hazard alilelewa pamoja na kaka zake watatu.
Thorgan Hazard, Kylian Hazard pamoja na Eden Hazard wote watatu ni wachezaji soka hivi sasa na walikulia katika mazingira ya uchezaji soka. Karibu na mahali ambapo walikuwa wanaishi kulikuwa na uwanja. Inasemekana kwamba walikuwa wakihepa nyumbani, wakati mwingine wakijipenyeza hadi kuingia katika uwanja ili kunoa makali yao wakiwa na umri mdogo sana. Hazard anamwenzi sana kiungo wa zamani wa timu ya taifa ya Les Bleus, yani Ufaransa, Zinedine Zidane ambaye hivi sasa ni miongoni mwa wakufunzi hodari. Alisajiliwa na klabu ya Lille nchini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 14 mnamo mwaka 2005. Miaka miwili baadaye, mwaka 2007, akiwa na miaka 16, akaanza kuichezea timu kikosi cha kwanza cha klabu ya Lille na alishamiri sana akiwa na umri mdogo, akituzwa mchezaji bora chipukizi katika ligi kuu ya soka nchini Ufaransa, wakati huo akiweka rekodi kuwa mchezaji wa kwanza ambaye hana asili ya Kifaransa kukabidhiwa tuzo hiyo. Akaishinda mara ya pili kisha kuisaidia klabu ya Lille kunyakua ubingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ufaransa mnamo mwaka 2011. Baada ya hapo, baada ya kuichezea klabu ya Lille zaidi ya mechi 190 akifunga zaidi ya mabao 50, akasajiliwa na klabu ya Chelsea kwa takriban pauni milioni 40. Ilikuwa mwaka 2012. Ilikuwa ni chaguo lake hasa baada ya The Blues kuitandika Bayern Munich katika fainali ya klabu bingwa barani Ulaya na kuibuka kidedea kwa mara ya kwanza barani Ulaya. Wakati huo ni jambo ambalo lilimvutia sana kutua darajani Stamford Bridge, ingawa kuna baadhi ya vigogo timu kubwa barani Ulaya zilikuwa zinamwinda ikiwemo Real Madrid, klabu ya Barcelona, Arsenal pamoja na Manchester United. Yeye mwenyewe akaamua kwamba atachezea klabu ya Chelsea. Baada ya hapo, kama wanavyosema wenyewe, mengine ni historia. Alishamiri darajani na klabu ya Chelsea kuisaidia kushinda ligi ya Europa mwaka 2013. Baada ya hapo akashinda ligi kuu ya soka nchini England EPL mwaka 2015, vilevile EPL mwaka 2017, kombe la FA mwaka 2018 na pia kushinda ligi ya Europa. Kabla ya hapo ilikuwa ni kombe la EFL, ligi ya Europa mwaka 2019, ndiposa Real Madrid wakabisha hodi ili kutaka kumsajili mwaka 2019. Eden Hazard pia alituzwa mchezaji bora wa soka nchini England wakati mmoja na aliichezea Chelsea mechi 352 akicheka na wavu mara 110 na kutoa assist 92 katika miaka ambayo ameichezea The Blues. Hazard amewakilisha timu ya taifa ya Ubelgiji katika mechi 126 akifunga mabao 33 na kutoa assist 36. Alikuwa nahodha wa timu ya taifa kati ya mwaka 2015 hadi mwaka 2022 na aliisaidia timu hiyo kumaliza kwenye nafasi ya tatu katika kombe la dunia makala ya mwaka 2018 taifa la Urusi. Mwisho wa makala ya leo.